Asalamu alaikum ndugu zangu, naitwa Amina Chombo, mwandishi habari. Ujumbe wangu hii leo kuhusiana na virusi vya korona ama maambukizi ya korona unaendea wale wanaoandaa nikaha wakati huu ambapo ulimwengu unakabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Korona ya ua, korona yaleta ulemavu, korona yasababisha madhila mengi kwa yule anayepata maambukizi. Hivyo basi, ikiwa una nikaha, nenda kwa kadhi ukiwa na mashahidi wawili na mashahidi wawili upande ule mwingine wa mke. Hiyo inatosha. Haya masuala ya kusema harusi ni watu kwa wakati huu haliwezekani. Wengi wanaonekana kujificha ndani ya majumba kisirisiri wakifanya nikaha ile. Huenda baada ya nikaha kukapatikana maambukizi pale, na ikiwa atapatikana maambukizi kutokana na nikaha ile, basi itakuwa kijiji kimeathirika, kaunti imeathirika, Kenya imeathirika. Kaa nyumbani, epuka mikusanyiko, osha mikono kwa maji na sabuni mara kwa mara, vaa maski ukiwa unatoka nje, na ikiwa umelazimika kutoka nje, basi vaa maski, nasisitiza vaa maski, na ikiwa hakuna lazima, basi kaa nyumbani. Epuka korona. Korona yaua na si mchezo.
Scanning Beats.